Uchaguzi huu tutaushinda. Tutashinda uchaguzi mkuu huu. Kila mahali ambapo nimetembea tangu nimerudi nchini mwezi wa 7 mwishoni, kila mahali ambapo nimekwenda, wananchi wako tayari kushinda uchaguzi mkuu huu. Namna pekee ya watu kwenda kwenye mikutano ya CCM walipo 5,000, wapakiwe kwenye matela ya matrekta au kwenye malori au kwenye mabasi, ndio wanaenda na wachukuliwe wasanii nchi nzima. Sisi Kilombero, bonde la Kilombero na Ifakara, wote mmekuja hapa kwa miguu yenu na usafiri wenu, hakuna aliyewahonga. CCM na Magufuli ili wapate mtu wa kuwasikiliza inabidi wamhonge kwanza. Tutashinda uchaguzi mkuu huu. Sasa tutashinda uchaguzi mkuu huu. Sasa tufanye hivi. Kura peke yake haitatosha. Kura peke yake haita, kwa sababu tume haitatenda haki. Tukifikiria kwamba kura peke yake itatosha, imekula kwetu. Kwa hiyo basi, jambo la kwanza kabisa, tuwasaidie wagombea wetu kwa kila namna wafanye kampeni. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kutakuwa na ugomvi mkubwa kwenye mawakala. Kutakuwa na ugomvi mkubwa kwenye mawakala kwa sababu watataka tusiwe na mawakala kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Kwa hiyo nataka niwashauri kitu kimoja. Mkiwaachia mawakala wakaenda peke yao kwa mkurugenzi, kama mlivyowaachia wagombea wetu kwenda peke yao kurudisha fomu, matokeo yake wameenguliwa nchi nzima. Mimi nilisema nendeni wote, mkawaacha wakaenda wao peke yao. Sasa
hawakusema.
Mlikuwa wapi kwa nini mkuuliza? Sasa nyie wagombea nyie, nisikilize kwa makini. Mtapata mawakala wazuri. Mkiwapeleka peke yenu kwa mkurugenzi, imekula kwenu na imekula kwetu. Pelekeni nchi nzima hii kwa mkurugenzi, mwambie mkurugenzi.